Wazee wakongwe katika kaunti ya Kilifi na hususan wale walio na nywele nyeupe wanaishi kwa hofu kutokana na mauaji yanayochochewa na umri wao.
Na wakongwe wengi wamepoteza uhai wao kufuatia mashambulizi kwa misingi kuwa ni wachawi.
Zomolo Wanje na taswira kamili ya mahangaiko ya wazee hao.
Wazee wakongwe katika kaunti ya Kilifi na hususan wale walio na nywele nyeupe wanaishi kwa hofu kutokana na mauaji yanayochochewa na umri wao. Wakongwe wengi wamepoteza uhai wao kufuatia mashambulizi kwa misingi kuwa ni wachawi.
Nimekuja zamiwa nyumbani, nikakatwa panga, kashikwa, kaangushwa. Wakawa wana kazi ya kunifanyia hii shingo waikate. Hawa walikuwa wanataka wanimalize, wachukue nini hii shamba yangu.
Ni kutokana na mashambulizi hayo ambapo kwa sasa wengi wao wamegeuka kuwa wakimbizi licha ya kuwa na familia zao. Kwa sasa wazee hawa wamelazimika kuishi katika mahema mjini Malindi baada ya kufurushwa makwao kutokana na madai ya kushiriki uchawi. Lakini licha ya kutimuliwa kutoka kwa makazi yao, wakongwe hawa wangali wanaishi kwa hofu, uhai wao ukitekwa na majangili. Wanadai mauti bado yanawaandama hadi walikokimbilia usalama wao.
Wajukuu wangu wakasema huyu nyanya ni mchawi. Kaondoka mimi nikaenda zangu kule kwetu. Kenda huko ala jukuu langu wakala nataka kunifata hapo manuwe kwa manambia mimi ni mchawi.
Akamwambia mimi si mchawi, kwambia wewe ni mchawi, ondoka tena usirudi hapa, na ukirudi hapa utakuja ukatakata mpaka umalize.
Lakini kulingana na baadhi ya wakongwe hawa, sio tu uchawi ambao umesababisha maisha yao kuwa chini ya himaya ya wauaji, kwani hapa swala la umiliki wa mali na hususan mashamba limeibuka.
Hata hivi mamwishagawanya, hata mimi kipande kimoja ngaa kunibakishia huko, wanalima wao kwa nyumbani.
Lakini kulingana na usimamizi wa kituo cha Malindi District Cultural Association wanakohifadhiwa wazee hawa, maisha yao yamezidi kuwa magumu na kwamba ipo haja serikali kuingilia kati. Wazee hawa wamekuwa wakiishi katika makao hayo kwa zaidi ya miaka 10 sasa bila usaidizi wowote wa serikali. Miaka mingi iliyopita, kabla wazee hawa kuwa na mvi, walikuwa na makazi yao sambamba na nyumba zao katika maeneo mbalimbali, lakini kwa sasa wazee hawa wamesalia kuwa wahamiaji wa ndani kwa ndani na kuishi katika mahema haya kama unavyoona. Kutoka hapa kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.